Zangu wapendwa katika Kristo, nilianza kwa kusema kwamba tunaadhimisha ishara muhimu katika kanisa, ishara zinazotuletea neema. Ni ishara ambazo tunaziona, tunazisikia, tunaweza tukagusa, lakini zinawakilisha ishara muhimu na ya pekee tusiyoweza kuiona isipokuwa kwa macho ya imani na uwezo wa kimungu tunaojaliwa sisi wanadamu. Ni sakramenti za Kristo alizozianzisha kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa, ili tuweze kujipatia neema, tuweze kumjua, kumpenda Mwenyezi Mungu tusiyeweza kumuona kwa macho yetu ya kimwili isipokuwa kwa imani. Ni sakramenti saba, na leo tunazo hizi mbili, sakramenti ya Ekaristiya Takatifu, na hiki tunachokifanya sasa ni sakramenti ya daraja takatifu. Vijana wetu hawa watapokea daraja hilo ili waweze kutakatifuza malimwengu, kutolea sadaka na kufundisha, wafundishe hawa vijana. Ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwamba anachagua, na wakati mwingine anachagua watu wa kawaida dhaifu, kama Kristo mwenyewe alipotoka kujaribiwa na Shetani majaribu yale matatu na akashinda. Ushindi huo umemletea nguvu na uwezo wa kuweza kukabili jambo kubwa na la muhimu katika wokovu wa wanadamu, nalo ni uinjilishaji. Akaweza kuwapata vijana 12. Wengine walikuwa wavuvi, wengine bila shaka walikuwa wasomi, kwa sababu anawakuta wanafanya kazi ya kutoza kodi, na wengine wanakutwa tu wanaambiwa na wenzao, tumemuona Kristo, na bila kuamini sana wakasema haiwezekani, chema hakiwezi kupatikana mahali fulani, lakini wakaenda ili wakaone, na akakumfikia Kristo wanajikuta wanaamini, wameitwa wakaamini, nifuate, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Watu wale wakamfuata Kristo. Bila shaka na hawa vijana wetu wamepitia maisha ya kawaida, pengine mengine sio mazuri sana, changamoto mbalimbali za kimaisha, lakini wakiongozwa na nguvu za Mungu wakajongea kwake Kristo, wakakubali kuitwa na wao wakaitikia. Na vijana hawa, kwa sababu tunaishi nao kwa muda, tukiwafundisha na kuwalea, daima tunawaambia jifunzeni kuijua sauti ya kweli, sauti ya Mwenyezi Mungu. Msipokuwa wanyenyekevu, msipokuwa wanyofu, mkakubali kukaa chini kusikiliza wale waliowatangulia ambao Mwenyezi Mungu amewachagua ili wawaongoze, kuna hatari ya kusikia sauti isiyo sahihi. Mungu anaita, shetani anaita.
Mungu anakutafuta ili akukomboe, shetani anakuwinda ili akuangamize. Unaweza ukaitika sauti, ukaikubali, ukaifuata sauti ya shetani ukifikiri hiyo ndiyo inayokupeleka kwa Mungu, ukafika kama vijana hawa watakavyofika. Wakifika kama wameitwa na wamefuata sauti ya ajabu ya ovyo namna hiyo, hawa wanaweza wakawa vituko katika kanisa, wanaweza wakawa hujuma katika kanisa, wanaweza wakawa ni matatizo katika kanisa. Lakini bila shaka tunaamini, na ndiyo imekuwa sala ya kanisa daima, wapatikane watu wanaoweza kuketi, wanaoweza kupiga magoti, wakijifunza kuielewa sauti ya kweli ya Mwenyezi Mungu katika unyofu na udogo wao na mahangaiko yao, waweze kweli kusema, naam Bwana, nitume mimi. Somo la kwanza tumesikia linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia. Kijana huyu aliyezaliwa nyakati wana wa Israeli walikuwa wamevurugikiwa, dhambi zimeenea kusini mwa ufalme wa Israeli, watu wamevurugwa, wengine kweli kwa sababu ya ubinafsi wao wameharibu maisha yao, wengine pengine kwa sababu ya viongozi wao, kwa sababu kiongozi una wajibu mkubwa kweli katika jamii. Unaweza ukawapeleka watu katika dhambi, unaweza ukawafanya watu wamsahau Mwenyezi Mungu. Kiongozi anaiba na wadogo wanafuata, na wao wanakuwa ni wezi. Baba ni mwizi, mama ni mwizi, watoto na wao wanakuwa hivyo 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 na dhambi zingine zote. Israeli ya kusini ilikuwa katika mahangaiko, imevurugikiwa na Mwenyezi Mungu sasa anamfikia kijana huyu, anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua wewe, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa na alikutenga na alikuweka kuwa nabii wa mataifa. Kijana huyo hajiamini, ni mdogo, anasema kwamba hawezi hata kusema. Anamwambia usiseme hivyo, wewe utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Nyie vijana mtatumwa kwenda kwa watu ambao Mwenyezi Mungu amewatuma, na Mwenyezi Mungu anawatuma kwa watu ambao wanahitaji wokovu, wana mahangaiko, ni wagonjwa wa kiroho. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma, na wewe utasema kila ambacho nitakuamuru. Na Mwenyezi Mungu ametufundisha yote ya kusema, ametuwekea yote ya kusema. Tunayo katika maandiko matakatifu, tunayo katika mapokeo yetu, tunayo katika kanisa letu. Na ndio sababu nilisema mnatumwa kusema yale ya Mungu, sio ya kwenu. Ya kibinadamu, ndugu zangu, ni ubinafsi mtupu.
Wizi, rushwa, kujilimbikizia. Tuko hivyo wanadamu. Dhambi ya kwanza imetufanya tuwe dhaifu hivyo, hatufikiri kingine isipokuwa, unaona hata shetani anamjaribu Bwana, anamjaribu Kristo, badili mawe haya kuwa mkate, akijua kama mwanadamu atafikiria tumbo lake, atafikiria afya yake. Na Kristo anamwambia mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa haya tu ya kibinadamu ya kidunia haya tu, bali neno la Mwenyezi Mungu linakuza maisha ya mwanadamu. Neno la Mwenyezi Mungu linaokoa. Neno la Mwenyezi Mungu linatupeleka mbinguni. Na hivyo usiogope, usiogope kabisa. Tena usiwaogope hao. Anakuambia usiwaogope hao. Vijana mnatumwa kwenda kuokoa roho za watu, lakini ni roho ambazo zimejikita katika uovu, katika dhambi, na zinatisha. Kanisa limetishwa katika historia yake, limetishwa. Wakristo wamekatwa vichwa, Wakristo wamebomolewa makanisa, makanisa yamechomwa moto, wametukanwa. Neno la Mungu linasema usiogope, usiwaogope hao. Lakini bila shaka usiende tu hivi hivi. Wanakata watu vichwa huko, na wewe unasema huko huko ndo ngoja na mimi nikakatwe kichwa. Bila shaka utakuwa mwerevu kama umeambiwa na Kristo kuwa mwerevu kama nini? Nyoka. Uteleze. Ukiweza kujifunza, kujificha, jifiche, lakini usiogope kuishi neno la Mwenyezi Mungu. Usiogope kuitwa Mkristo, usiogope kuitwa padri. Na moja ya mahangaiko ya ulimwengu, kwa nini watu wamejikuta sasa wanaingia katika uovu, hata secularism iliyoko katika Ulaya, ni kwa sababu yetu sisi mapadri tumejificha, tumeogopa hata kuvaa kipadre, tumeogopa hata kuitwa mapadre, tumeogopa kuonekana kuwa sisi ni wateule wake Mwenyezi Mungu. Na nchi ya kwanza iliyofanya kitu cha namna hiyo baada ya Vatican tu, leo hiyo ndio inayobariki utoaji mimba, hiyo ndio inayobariki watu wanaofunga ndoa za ovyo ovyo. Walificha kanzu zao, wakaficha mashati yao, na wengine wakavua hata shela, na wao nywele zao ziteleze kama za wale waliopo karibu nao. Unataka ufanane na Kristo? Neno la Mungu anasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Usiwaogope watawala wa kusini wa Israeli nyakati zile. Nimekuchagua wewe. Na akagusa ulimi wake akamwambia, nimekuwekea maneno ya kueleza. Wewe kazi yako ni kubomoa, ni kuvunja, ni kuburuza. Lakini unaburuza, unavunja, unabomoa dhambi, uovu. Lakini vile vile kazi yako ni kujenga, kuelekeza. Maana yake wewe una mambo mengi ya utawala. Kama mtawala unapaswa kuwa imara, watu wajue unaposema ndio au hapana. Lakini wewe mtu ni wa kutolea dhabihu. Mikono yako imepakwa mafuta, wewe umepakwa mafuta. Kila unachokifanya katika mikono yako, katika hati yako ni kubariki, sio kuharibu.
Nabariki wewe, usitumie mkono wako kusaba kupiga watu. Namkuta padri huko, wengine kwenye libaa amekunja na shati anapigana, ni bondia, pigana. Mikono iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu itumie katika kutakatifuza. Na hivyo basi Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, anapowatazama watu wale, makundi hayo, anawahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka. Tuko katika ulimwengu uliochoka sasa hivi, choka kabisa. Wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Leo unaitwa kuwa mchungaji, wafikirie watu hao waliochoka, uwahurumie. Na hivyo tumia muda wako kwa ajili ya watu. Na wakati mwingine wewe utashindwa kujihurumia, lakini kama utakuwa ni mtu wa kujihurumia kila wakati utakuwa na wewe umechoka. Unaitwa kwa mgonjwa, nimechoka. Unaitwa sijui nimechoka. Wahurumie. Ndugu zangu, hawa vijana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini ijapo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na kwa njia ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa hulika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na hawa ndugu zetu, baada ya kufikiri sana, wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo mwalimu, Kristo kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liwe hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa, vijana wetu mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Hivyo muwagawie wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha, kama Yeremia alipoguswa ulimi wake akaambiwa, yale utakayofundisha nimekuwekea, na nyie Mwenyezi Mungu amewawekea kupitia walimu wenu, kupitia wazazi wenu, kupitia kanisa. Mtasoma Biblia takatifu, muisome Biblia takatifu, someni mapokeo na mafundisho yote ya kanisa ili muweze kufundisha, muifundishe ile kweli, mfundishe ile kweli.
Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na yawe manukato ya maisha yenu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa, kwa neno na mifano yenu. Kama we mchungaji utakuwa mwizi, utakuwa mzururaji, utakuwa mropokaji, huwezi kuijenga kweli nyumba ya Mungu. Hivyo basi, kwa neno na kwa mifano yenu, mifano mitakatifu, mifano adilifu, basi muweze kuijenga nyumba ya Mungu. Fanyeni pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokifanya na igeni mnachokitenda. Na kwa kuwa mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidini kutiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Mnapaswa kubatiza muliongeze, na hiyo nendeni ulimwenguni kote mkawahubiri mataifa. Maana yake kwa kweli, ndugu zangu, mwende mkalikuze taifa la Mungu, mkuze kanisa lake. Na jitihada zenu zote fanyeni yote, lakini hakikisheni kanisa la Mungu linaongezeka. Na hivyo ndiyo sababu utakaa ofisini tu, utazungukia familia, utazungukia jumuiya, utahakikisha dini inafundishwa mashuleni. Wewe sio mtu wa kusubiri tu kwamba katekista ameandikisha wangapi huko halafu nakaa. Hakikisha wanaofika kwa katekista kuandikishwa, wewe pia umeshiriki kuwatafuta. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, mtamtolea Mungu sala za sifa na za shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Salini kuombea ulimwengu, si kwa ajili ya watu tu waliobatizwa, bali kwa ajili ya wote. Sisi tumepelekwa kwa ajili ya wote. Utamwombea hata mpagani, utamwombea hata yule anayekupinga. Na ndio sababu Kristo anakuambia waombeeni hao wanaowadhulumu. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyafuata si mambo yenu wenyewe, bali ya Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Mjibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Muwafanye watu wawe familia moja. Wewe ukiwa paroko halafu unakuta mahali pale ulipo watu wamegawanyika, wengine wa kwako, wengine wa yule, hujatimiza wajibu wako. Hao wanapaswa kuwa na umoja.
Na ndiyo sala ya Kristo mwenyewe kwamba wawe na umoja, na mfano wa umoja huo ni umoja katika Mungu. Lakini ukiwagawa waumini eti kwa sababu huyo amekupinga hiki, huyo kwa hiyo sasa unamkomoa, huko ni kugawa. Wote ni wako. Ndiyo maana mkazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Basi baada ya homilia ya Mhashamu Baba Askofu, wateule watasimama mbele ya askofu, naye atawahoji juu ya kutaka kwao kufanyika kwa mapadre.
Wana wapendwa sana, kabla mjajongea kupewa daraja ya upadre, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Hivyo basi nitawahoji, na kama nilivyosema mwanzo, kweli itoke moyoni. Hii ni sala, haya ni mazungumzo kati yako na Mungu. Kama fursa hii inakupita, uone kabisa kwamba hii ni bahati mbaya na haijirudii. Kati ya hizo ishara takatifu ambazo Kristo alituachia, hii ni moja ya zile ambazo hairudiwi. Unaweza ukapakwa mpako mtakatifu hata mara 20, lakini hii hamna. Kama huombi, kama husali, basi yatapita hivi hivi, itakuwa tu kama tamasha la